Kaka, mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Bwana fresh unyama.
Poa kama kawaida.
Harakati zipoje?
Fresh kabisa.
Bwana hongera sana.
Shukrani sana bro.
Bwana, hivi vitu ndio tushazoea tunaona watu wa Dar es Salaam, watu wa maeneo mbalimbali, mikoa iliyoendelea zaidi, mikubwa zaidi. Sasa naona ndani ya Chalinze unafanya hili jambo. Hebu uliwezaje mzee?
Sisi tulichoona ni namna ya kusogeza huduma kwa wakazi wa Chalinze.
Ndio.
Chalinze ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa spidi sana.
Kabisa.
Spidi ya 4G.
Ndio.
Chalinze ya mwaka 2020 na Chalinze ya mwaka 2026 ni vitu viwili tofauti. Mbingu na ardhi. Sasa lazima tuwe kuendana na ile spidi. Watu walikuwa wanasumbuka kupata mabango, aidha mtu aagize Dodoma, Morogoro au aagize Dar.
Sure.
Sasa tumetoa ile adha kwa sababu kama usafiri upo, stendi zipo. Kwa nini pia na huduma ya printing isiwepo Chalinze? Basi tukakaa na timu yangu tukaanza huduma hii.
Bwana. Bwana mnatisha sana. Tunaona hapa kuna kama hivi naona wakiwa vizuri kabisa Lugendo, Lugendo Printing, Lugendo Printing Solution. Bwana noma sana mzee wangu. Sasa Mr. Lugendo, mimi nataka uambie wape habari wana Chalinze ambao manake walitegemea huduma hizi mpaka wakatafute watu kutoka mikoa tofauti.
Naam kaka.
Nataka uwaite hapa leo.
Sasa mimi niseme, nitoe wito kwanza. Wale watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba mabango ni ya watu matajiri tu, hiyo kauli tuiondoe. Bango ni haki ya kila mfanyabiashara yoyote. Kwa hiyo bango ni gharama nafuu sana. Huwezi amini tuna mabango mpaka shilingi 20,000.
Bwana
Shilingi 20,000 tu ya Tanzania unapata bango zuri. Kwa hiyo tunaanzia shilingi 20,000 mpaka ambapo mteja anataka.
noma sana.
Kwa hiyo wewe usishindwe kupata bango kwa sababu ya kuhofia gharama. Kwa hiyo ile kasumba kusema kwamba bango linapata matajiri tu, hapana, kila mtu anastahili kupata bango.
Mimi sasa nahitaji bango kama hili nipendezeshe biashara yangu, sababu biashara sasa hivi ni matangazo. Na matangazo ni kama tena ya kisasa. Si ndio? Kuna mpaka ya kuwakawaka, si ndio?
Yeah.
Sasa ofisi zenu ziko wapi?
Ofisi zetu ziko hapa Chalinze, njia ya kuelekea hospitali ya serikali. Hapo katikati tumepakana na bucha la Rungwe. Au kama unatokea stendi ya Dar es Salaam unapitia Lingo Pharmacy ambapo ni pharmacy maarufu sana Chalinze. Mbele ya Lingo Pharmacy utakuwa umefika ofisini kwetu. Lakini vile vile kwa kuongezea, ukiwa Chalinze, bodaboda yote ukimuuliza naomba unipeleke wanapo print mabango, utafikishwa ofisini kwetu kwa sababu bado tuko peke yetu Chalinze nzima tunafanya huduma hii.
Ndio. Ndio. Tunataka namba zako za simu pia.
Namba zangu za simu ni 0766 577 579. Karibuni sana Lugendo Graphics, huduma nzuri za printing and branding.
Dito Auto Spare Part. Huyu kaondoka na sisi, huyu kaondoka na kijiji.
Kwanza kabla ya yote tulikuwa tunapata tabu sana kutengeneza mabango au kutangaza biashara zetu. Umeona? Bwana Lugendo kusogea katika mji wetu wa Chalinze huu na kutuletea mabango kama haya, kwanza tumeshukuru. Tulikuwa tunapata tabu sana, tulikuwa tunaenda Dar es Salaam, unaagizia baada ya bango mpaka nafika hapa, nafika wiki mbili, wiki tatu. Lakini sasa hivi kuna Lugendo
Wewe ulichukua muda gani kupata hivi?
hii bwana imechukua sio hii, mimi nimeenda asubuhi mpaka muda huu na ikiwa hili bango.
Bwana.
Ehe, nime saa 2 nimeingia pale.
Ndio.
Hivi unavyoongea mimi saa 11 bango linafuu kabisa.
Inafungwa. Lakini vipi umeridhika nao baada ya kuliona?
Bwana wewe kwanza unavyoongea mimi habari na picha, njoo pita saa 2 hapa, utaona unavyowaka hapa naandikwa Dito Auto Spare kama unavyoona hapo juu.
Bwana, mimi nitakuwa mteja wako wa kwanza kabisa mzee wangu kwa ajili ya kuwakilisha chama kwanza la vijana ambao wanapambanaji, lakini pia nikupongeza mwenyewe pia mpambanaji.
As I told you.
You before. Bwana, kama nilivyokuambia ni kwamba hawa Lugendo ni hatari.
Yes, yes.
Nikisema na maanisha. Bwana, leo wametoka kule kwa Dito, wapo hapa chumba inaitwa Amara Executive Lodge, afu hii ni nini? Hii Royal Special Hotel.
Hii inaitwa Royal Splash Hotel.
Noma sana. Bwana, kuaminiwa kwa hoteli kubwa kama hivi kukupa kazi hii kwangu inanishangaza kidogo.
Naam.
Inaonyesha ni kwa namna gani unajituma na kufanya kazi nzuri.
Shukrani sana bro.
Lazima nikupe hongera, hongera, hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndio. Hebu nataka kidogo unifahamishe kwamba unavyoona kuna faida gani ya wafanyabiashara kuwa na mabango?
Bango ni utambulisho.
Okay.
Bango linaongea kabla wewe kuongea.
Okay.
Bango ni ukumbusho. Leo hii mtu akija kupata huduma sehemu, labda sehemu ya biashara yako, kwa hiyo atakapokutana na brand yako au bango lako sehemu yote, atasema hawa watu wamewahi kunihudumia. Kwa hiyo ni kumbukumbu isiyofutika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo bado bango ni kitu cha muhimu sana kwenye biashara. Hivyo.
Bwana hongera sana. Sasa nataka pia uniambie kwamba kwa upande wa Chalinze wewe umejikita kwenye hii kazi ambayo ya kutangazia watu katika mazingira kama haya.
Asante sana.
Kuna ofa gani mteja anazipata anapofika ofisini kwako?
Sasa naweza nikaanza na ofa ambayo ipo sasa hizi. Ofa hii ni ya msimu wa sikukuu za nane nane.
Ndio.
Sasa hiki ni kilimo kama vilimo vingine. Tumezoea kulima ni shamba. Kulima hata kufanya shughuli zinazofanya za kila siku ni kilimo pia. Kwa hiyo na sisi kwa ajili ya kusupport nane nane, mteja atakayekuja kwa ajili ya bango Atapata hati punguzo ya nusu bei Kwa bango yote ile.
Bwana.
Kwa maana kwamba bango la shilingi 20,000 atapata kwa 10,000, bango la 100,000 atapata kwa shilingi 50,000, na bango la 700,000 atapata kwa 350,000. Kwenye kila item atakuja kupata kwetu, huduma atakuja kupata kwetu, atapata punguzo nusu bei
Katika kitu ambacho kimenifurahisha na kimenishangaza kidogo kukuona wewe CEO wa Lugendo Printing and Solution ukiwa pia unachimba shimo la kufukia bango. Hii unafundisha nini vijana ambao wapo vijana wengi kama wale kule kina nani wale ambao wao wakikaa wakiona tu wakishapata nafasi kidogo kama ya kwako wanaamua kukaa ofisini na kuzunguruka, lakini wakipata mafanikio kidogo tu wanalizika. TV ni kwamba Mr. Lugendo pia ni mdhamini wangu wa Ommy Kids TV, ni mdhamini lakini pia anaaminika na makampuni makubwa. Tukizungumzia Amara, tukizungumzia Royal Special, ni sehemu ambazo mimi mwenyewe nilitamani kwenda kupiga kazi. Ni ofisi kubwa, lodge kubwa, hoteli, lakini ndio kama hivyo jamaa ameaminiwa na amefanya kazi hii. Kwa hiyo wewe ni nani? Abagui, uwe mkubwa uwe mdogo, uwe wa chini uwe wa juu, ukimuita na kuja na kufanyia kazi yako vizuri kabisa ya kiwango. Tegemea sana kuona huko Ommy Kids TV, lakini hapa Lugendo Printing, kwa sababu ya kazi nzuri anaifanya, lazima vijana tusapotiane. Chao.